Umeshawahi kubakwa?
Ih.
Yeah. Haujui kama wanaume wanabakwa wale?
Okay, kubakwa na jinsia ipi yani?
Mwanamke, of course.
Mwanamke of course. Yeah, okay. NILINUSURIKA kubakwa.
Wapi huko?
That's very bad to say. Marekani kuna kipindi fulani nilikuwa kufanya show. Kwa bahati nzuri unajua kule kwa kuna limit ya nini ya kukaa kwa muda fulani hivi. Sasa tukawa tumetoka, sasa tukitoka katika club, I mean show ikiisha wanafanya after party. After party tunakuwa tunachukua room kubwa ya hoteli. Kwa hiyo kama ni rooms 8 tumechukua, tumekwenda tunaongeza room ya 9 ya kupati. Sasa hiyo room ya 9 ndio ilikuwa ina party. Kupati mimi sasa ikafika mida fulani kama betri ikawa low hivi, ikabidi niweze kulala. Nikaingia bila hata kuaga pale kwa sababu lazima kuna watu wananiangalia na nini pale. Nakumbuka hiyo scenario ndio ilikuwa style hiyo. Nikaingia kwenye room yangu, nimetoka kwenye ile room ya party, nimeenda kwenye room yangu. Sasa natafutwa kule katika party, mbona hali haionekani? Kaenda wapi? Walikuwa wanaita mtoto, mtoto ameenda wapi jamani? Hivi Ali ameenda wapi? Yule blaza bwana akaja kunitafuta mimi katika room. Ali, vipi? Akaja kwenye room yangu akanikuta, tunakutafuta, ukumbuke uko umelala, ungesema basi kama unalala tukuache. Ulikuwa umetutisha, umetutia pressure sijui na vitu gani. Nikamwambia basi sawa. Sasa akatoka akasahau kufunga mlango. Wale mademu wakaulizia Ali yuko katika room gani? Umeona bwana? Wakatajiwa room yangu, wakaja mademu hao.